Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe umejaa wasiwasi, umejaa hofu, waona kufa, waona kurogwa.
You are full of worries. You are full of worries. You feel you are going to die. You feel you are being bewitched.
Basi hata ukaombewa na wahubiri 100
So even though you are prayed for by 100 preachers, there is nothing that will be done.
hakutafanyika kitu. Tusomee Yohana 10:10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
Mwizi haji ila aibe, achinje,
The thief comes not but to steal and kill
hata kuua auwe.
and also slain.
Lakini anasema mimi nalikuja
But he said that I came
ili uwe na uzima.
so that you have life.
Nani? Mimi, wewe.
You.
Nilikuja uwe na uzima, uwe nao tele.
I came for you to have life and have it abundantly.
Mimi nikaamini tele.
And I believed abundance.
Tele haiko, mwili hauna amani, kuna kuoza mwilini mwangu.
The abundance is there. My body is not well. There is some rotting in my body, but I believe the abundance is there.
Nikaamini tele iko. Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I wasn't called to die of the diseases of curse, even the curse that made me to have these problems, to hate my parents and all the evil that I did in the community, all the evil, even dancing with my auntie and dancing with her because we are dancing,
Hata hiyo laana iliyonifanya niwe na tabu hizi, kuchukia wazazi na maovu niliyowafanya katika jamii, maovu hata kucheza na mama mdogo, kupigana kumbo naye makalio, maana tunacheza, na maovu mengi niliyofanya.
and so much evil that I did.
Nikaamini maovu hayo ndio yaliyomfanya Yesu aache enzi aje chini ya jua anisafishe na dhambi zangu zote.
I believe all this evil is what made Jesus to leave the throne and come under the sun to cleanse me with all my sin.
Nikaamini Yesu aliwekwa msalabani badala yangu mimi.
And I believe Jesus died on the cross instead of I.
Mimi nilifaa kuwekwa msalabani kwa sababu ya maovu, lakini Yesu akachukua nafsi yangu akanifilia msalabani, akamwaga damu ili dhambi zangu zioshwe.
I ought to be crucified because of my iniquities. But Jesus took my soul and died on the cross and shed his blood so that my sins are cleansed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaamini hivi,
I believed in that.
na hilo nimelijua kwa kusikiliza mtumishi wa Mungu.
And I knew that by listening to the servant of God.
Je, Mungu anitoe kule kote anilete mpaka Mariakani, nione mwanzilishi ndio huyu mtume aliyetumwa na Mungu kwa ajili yangu?
For me to take me out of there and bring me to Mariakani, and I see the founder, a prophet who was called by God, because of
Ah, sitakufa.
I'll not die.
Nakwambia nilikataa kufa.
I said I did not want to die.
Nikamwambia shetani, usinitishe na kufa.
And I told the devil, don't think I'm going to die.
Ninajua kufa kuko, lakini Bwana alinileta Mariakani hapa, ameniunganisha na mtumishi wa Mungu aliyefunuliwa siri ya Mungu, afundishaye la Mungu, ili nikiamini nipate uzima wa Mungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
I know dying is there. But the Lord brought me to Mariakani and connected me to the servant of God, who had the secret revealed to him and teaches that is of God, so that when you believe, I get the life of God in Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli nitakufa, lakini si kwa ajili ya magonjwa ya laana haya.
I'll surely die, but not because of the diseases of curse.
Nitapona.
I'll get well.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you overcome in the name of Jesus.
Ninaungama dhambi zangu na kutubu moyoni na kuungama na kutubu.
I confess my sin and repent in my heart and repent and confessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo nimeimba nikasikia machozi natoka.
Today I've really sung and I felt like shedding tears.
Nikasema kama si Mungu wa nisingekuwa hapa.
And I said, if it's not the God of, I couldn't be here.
Nimeimba nikaona machozi natoka.
I sang and felt shedding tears.
Nakumbuka tabu nilizokuwa nazo.
I remember the problems I had.
Leo Bwana Mungu wao ameniondolea.
Today the Lord of God of our founder has saved me.
Basi ya nini leo nimtende Mungu dhambi?
Then, why should I sin against God?
Hata nikwaze huku na huku kwa sababu ya duniani hapa.
And I offend here and there because of what belongs to the world.
Nikaona vya duniani hapa sitamani.
I feel that everything is vanity.
Hata nikaona niongeze makofi nikipiga.
I even felt I should clap more and more because one day I'll not be clapping anymore.
Maana siku moja sitapiga tena makofi. Nilikuwa sina uwezo wa kupiga makofi, maana kifua kimeoza na TB.
I was unable to clap by then because I had TB with me, because of the vexation of the spirit.
Kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi. Hilo sikulijua, nilikuja kulijua hapa.
I didn't know that. I came and knew it here.
Mhubiri akanambia, maana unakufa si kwa sababu umerogwa.
And the preacher told me, you are dying, not because you're bewitched.
Je, uliishi na amani na baba na mama?
Did you live in peace with your parents?
Nikasema hapana.
And I said, nay.
Hata leo hivi ninavyozungumza, baba moyoni hayumo na mama hayumo.
And today as I speak, I don't have my father in my heart. And my heart is, my mom is not there, and that's Where the sin was.
Akanambia huo ndio uchawi wako. Uchungu wa rohoni, uchungu wa rohoni.
The bitterness of the heart. The bitterness of the heart.
Biblia inasema katika Ayubu 21:25 anasema wengine hufa kwa uchungu wa rohoni wasionje mema.
The Bible says in Job 21:25, it says some die because of the spirit of vexation and not see good.
Nikaamini nafa kwa dhambi zangu, uchungu wa rohoni kwa baba na mama, kuona nilizaliwa na watu hawa kivipi, nilizaliwa na watu hawa kivipi.
And I believe I'm dying because of my sin. The bitterness of the heart to my parents. Seeing that, how was I born with such people?
Niliwakana siku moja, nikaota baba mdogo, maana ni mfanyabiashara, amejaa mali, ningezaliwa na yule.
And I denied them one day. And I pointed at my uncle because he was a businessman and he was so wealthy. I wish I could have been born with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikakaa na baba na mama.
I stayed with my father and mother.
Hilo sikulijua.
I didn't know that.
Baba alipoenda mburugani akaambiwa mwanao amerogwa, maana waganga wapiga ramli hao ni maajenti wa shetani.
When my father went to the soothsayers, he was told that your son is bewitched because all the physicians, they are just the agents of the devil.
Maajenti wa shetani wako, kama vile mhubiri ni ajenti wa Mungu.
The agents of the devil. Just like the preacher is the agent of God.
Watakupigia ramli,
They will soothsay you and put bitterness with your neighbor.
anakutia chuki na jirani yako. Ukiondoka hapo, waona mtu ndiye sababu ya mashaka yangu.
When you get out from there, you feel that someone is the reason of your problem.
Huoni dhambi zako, amekutia chuki, amekutia uchungu.
You don't see your sin, then he has put bitterness in you. And he has put some bitterness in you.
Wema wa Mungu hautakuja, maana uchungu wa rohoni, uhadui na jirani yako,
There is no wellness of God. Because bitterness of the heart and the enmity with your neighbor,
ni umekuwa adui wa Mungu.
you are now an enemy of God.
Maana Yesu alisema mpendane, mpendane, amchukiaye mwenzake anaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
Because Jesus said, you love each other, love one another. One who hates the other, he is a murderer. And a murderer has no life that will stay in him.
Nikaamini hilo mimi kwamba nafa sikurogwa, ni dhambi yangu.
And I believed in that. That I'm dying not because of being rich, it's my sin.
Na Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zake.
And Jesus came to save man with their sin.
Yesu alikuja kuniokoa mimi na dhambi zangu.
Jesus came to save I with my sins.
Basi nikaamini hilo kama nilivyoaminishwa na kama ninavyosoma kwa Biblia, nikajaliwa kuamini kama Yesu alikuja kuniokoa na dhambi zangu, kwa nini shetani aendelee kunishtaki na dhambi zangu?
That is it. Then I believed in that. Just like the way I was made to believe as I'm reading in the Bible. I was enabled to believe if Jesus came to save me from my sin, how comes the devil is still condemning me?
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaungama na kutubu na kuamini nimesamehewa.
I confessed and repented.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapona.
And I got well.